Habarini za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila nitakapo upload kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza Tigo Pesa Mastercard. Tigo Pesa Mastercard. Kama mnavyofahamu, ili uweze kufanya malipo mtandaoni ni lazima njia za malipo unazozitumia ziwe zimeunganishwa na pale mahali ambapo unafanya malipo mtandaoni. Sasa unaweza ukawa unatumia benki ya kawaida, lakini sasa hivi kwa nchi yetu njia zimerahisishwa za kufanya malipo mtandaoni. Na njia zilizorahisishwa kuna Mpesa Mastercard, kulikuwa kuna Airtel Money Mastercard, na sasa hivi kuna Tigo Pesa Mastercard. Kwenye Mpesa mara ya kwanza kabisa ilikuwa Mastercard, lakini baadaye akaja kubadilisha, sasa hivi tuna Mpesa Visa Card, Mpesa Visa Card. Sasa kwenye Airtel Money pamoja na Tigo Pesa Mastercard ni kwamba unapokuwa unaweka ile hela inabakia kwenye kama ni kwenye Tigo maana inabakia kwenye Tigo Pesa ya kawaida, kama kwenye Airtel pia inabakia kwenye Airtel ya kawaida, hauingizi popote pale. Kwa hiyo hata unapokuwa unaseti matangazo yako uwe makini sana, usije ukasababisha zitumike hela ambazo pengine hazikuwa kwenye bajeti ya matangazo. Ila kwenye Vodacom una option ya kutenganisha zile hela zinazokaa M-Pesa na zile hela zinazokaa kwenye akaunti ya kadi yako. Sasa kwenye video hii nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza Tigo Pesa Mastercard. Kuna njia mbili za kutengeneza Tigo Pesa Mastercard. Njia ya kwanza utatumia application ambayo unaweza ukaidownload kwenye Apple Store au Play Store. Kwa mfano mimi app yangu ni hapa ya Tigo Pesa. Ila ili kurahisisha kwenye video hii nitakuonyesha njia moja tu ambayo tunasema tunatumia njia ya USSD code. Na tutaingia kule ambako huwa tunapiga simu kawaida kule kwenye namba za simu za kawaida, tunaandika menu ya Tigo Pesa, then tunaendelea mbele.
Utaandika nyota
150 nyota 01 alama ya reli. Ni kuonyesha kabisa mpaka na kutengeneza kadi mpaka hatua ya mwisho. Tabonyeza okay. Baada hapo utakuja kwenye namba 7, huduma za kifedha. Baada hapo utakuja namba 7 tena Tigo Pesa kadi. Baada hapo utabonyeza namba 1 Tigo Pesa Mastercard. Baada hapo utakuja kubonyeza namba 1 tengeneza kadi. Kwa utatengeneza kadi yako hapo. Baada hapo watakwambia unakaribia kutengeneza Tigo Pesa Mastercard, vigezo na masharti kuzingatiwa. Unabonyeza namba 1 endelea. Baada hapo uhalali wa kadi. Je, unataka kadi yako matumizi ya mara moja au kwa siku 90? Kwa hiyo kama unalipia mara moja utachagua namba 1. Ila kwa mimi nataka kwa ajili ya matumizi ya siku 90, yani miezi mitatu, ili nitumie kwenye kufanya malipo mtandaoni, nitachagua namba 2. Haya, wataniambia niingize namba asili. Nakaribia kutengeneza Tigo Pesa Mastercard ya siku 90. Ada ya kutengeneza kadi ni shilingi 0. Tafadhali ingiza namba asili. Nitaingiza namba yangu asili hapa. Haya, wameniambia hapa Tigo Pesa Mastercard ya siku 90 imetengenezwa kikamilifu. Nikibonyeza hapo juu kwenye message iliyotumwa, kuna message utatumiwa kutoka Tigo Pesa. Wameniambia umefanikiwa kutengeneza kadi halisi ya siku 90. Jina Ezra Monda, kadi namba ni hiyo hapo, tarehe ya mwisho wa matumizi ni hiyo hapo, na CVV ni hizo hapo. Hifadhi taarifa hizi kwa usiri, usitume kwa mtu yeyote. Futa ujumbe huu baada ya kuusoma. Wala usipate shida, unaweza ukakopi pembeni au ukaufuta. Sawa? Na ndio taarifa za muhimu sana ambazo huwa tunaziingiza unapokuwa unafanya malipo mtandaoni. Name holder of card, lakini pia card number, afu expire date pamoja na CVV. Hizo taarifa nne. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Unaweza ukafuta tu message hapa. Ukihitaji pengine usione tena, wala usipate shida. Unaingia tu kwenye menu pale kama kawaida, nyota 150 nyota 01. Okay. Utakuja namba 7, jihudumie huduma za kifedha. Namba 7 Tigo Pesa kadi. Namba 1 Tigo Pesa Mastercard.
Utakuja angalia kadi zako, utabonyeza namba 2. Imewezeshwa. Namba 1 yote chagua. Ombi limewasilishwa, atatuma tena message. Unaona taarifa zangu tena nimetumia message. Kwa hiyo ni kesi message umepoteza wala usiwaze. Rudi tena kule kwenye menu. Naamini kwa video hii fupi umejifunza kitu. Basi kama umejifunza kitu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata video mpya nitakapokuwa nazi upload kwenye channel hii. Asante.